Naam, hii ni sauti ya LDJ kutoka E7Pass na Luka na Goma ili hapa. Wakati kulikuwa kuna kapo inayoendelea kula maisha wakifurahia pesa walizonazo wakisahau kwamba kuna mtu anasubiria ili wafanye biashara, na bidada alichukia sana. Huyu mlemba anauza matunda anaitwa Milka. Sasa Milka aliona kama wanampotezea muda hivi, akamwambia jamani, tafadhali unaweza mkastop kwanza mkanijali niendelee na biashara. Jamaa anakuja juu sana, mshikaji anaitwa Jerry, anatoka familia ya kitajiri sana. Pia jamaa ana kiburi na dharau kutokana na pesa baba yake alizonazo. Find My Heart ni ngoma ambayo naluka nayo leo. Kumbuka kwenye mitambo ni mimi the DJ Eli. Tunaendelea na goma. Sasa Mzee Ikena ni tajiri mkubwa sana hapa Nigeria, anamiliki makampuni makubwa sana. Huyu ndiye baba yake Jerry. Mzee huyu mara kwa mara amekuwa akipata safari za kwenda nje ya nchi na leo anataka kusafiri. Mzee ana dereva wake ambaye anaitwa Mr. Ikwema. Mzee huyu anaishi na binti yake tu, pia anapenda sana kucheza kamali. Pesa yake ndefu sana ya mshahara wake huwa anaimalizia kwenye kucheza kamali tu. Mzee huyu kwenye hii safari anamuomba bosi wake angalau asogeze siku mbele ili asolve tatizo lake la kodi. Hawezi akaenda safari bila kuacha mazingira salama kwa binti yake. Mr. Ikena alimwambia dereva wake kwamba mwambie binti yako aje aishi hapa hadi wasaa utakaporejea ili kuweka mazingira salama ya yeye kuishi, asisumbuliwe na huyo baba mwenye nyumba. Tukisharejea kutoka safari yetu tutashughulikia hilo swala la kodi, vinginevyo hatuwezi kuahirisha hii safari. Mzee Ikwema japo kishingo upande ilibidi akubaliane na mzee kwa sababu hana muda wa kusolve swala la kodi. Sasa Mzee Ikena alikuja kuongea na kijana wake ambaye ni Jerry. Akamwambia, kijana wangu, nitakuwa safarini kwa wiki mbili na dereva wangu ambaye ni Mr. Ikwema. Kwa hiyo binti wa dereva wangu atakuja kuishi na wewe hapa ndani ya wiki mbili ambazo baba yake hatokuwepo. Jamaa aligoma akasema siwezi kuishi nyumba moja na yule binti mchafu. Mzee akasema nimeshamaliza hilo, kama hutaki tafuta nyumba yako. Charlie aliona fresh, mzee haina noma, mlete binti aje akae hapa. Sasa baada tu ya wazee kusafiri, binti kweli alikuja kuishi hapa anapoishi Jerry. Huyu mdada mwanzo wa movie alionekana akiuza machungwa, jina lake ni Milka, ni binti wa dereva wa hii familia. Sasa jamaa mara alipoingia na demu wake wametoka klabu, walimkuta binti hapo, akaanza kumfananisha, huyu si ndio binti ambaye ni muuza matunda tulikutana naye siku chache zilizopita, anafanya nini humu ndani? Huyo demu aliyetoka na mshikaji bana anachonga kinoma. Mshikaji akamwambia subiri, kausha kwanza, nitakuelezea kila kitu. Sasa maisha mapya kwa Milka kwenye hii nyumba, matukio yalianza. Milka aliambiwa muandalie mshikaji chakula, lakini sasa hakumwekea nyama za kutosha mshikaji. Jamaa aligomba sana, akauliza ni nani ambaye ameandaa hiki chakula. Huyu mdada anaitwa Madam Gladys, ni mdada wa kazi ambaye kwenye hii nyumba ana muda mrefu sana, kwa sababu tangu mama yake na mshikaji apoteze maisha akiwa angali mdogo sana, yupo kwenye hii nyumba. Sasa alimuita Milka kwa sauti ya juu sana na kwa ukali akamwambia, umefanya nini sasa? Kwa nini hujamwekea bosi nyama nyingi? Milka anasema ni lesho ambayo nimeweka sawa, hata hivyo bado nilikuwa naendelea kuleta masahani hapa mezani. Mtoto wa bosi anasema haiwezekani nikae meza moja na maskini kama wewe. Hebu jiangalie kwanza kutoka juu hadi chini. Hauna hadhi yani, tabia hii sijirudie tena. Milka aliboeka sana kwa namna ambavyo jamaa anajipaisha juu alafu anawashusha wao kama vile sio binadamu yani. Madam Gladys anamwambia mbona hali ya kawaida tu, mimi nishazoea hii hali. Sasa nje ya jamaa kuwa na dharau na kiburi cha pesa, anapenda sana mademu, anapenda miluko, anapenda kwenda disco, pombe kwake ndio vitu vya kawaida. Kwa hiyo baba yake alivyoondoka, nyumba iligeuka kuwa kama baa vile. Milka anashangaa kwa matukio ambayo Chalia anayafanya. Madam Gladys anasema mimi nishazoea, inabidi nozoee, mimi siwezi kuzoea kabisa. Jamaa hivi ndio vimambo vyake anavyovifanya baba yake anapokuwa kasafiri. Anapenda sana kuwakandamiza mademu. Sasa mbaya zaidi jamaa tulina demu moja, unayemwona leo kesho mwingine. Hii tabia ndio Milka haipendi. Mbaya zaidi au mademu jamaa nao kwa anawaleta wanapiga kelele sana usiku. Yaani jamani anajiachia, anashindwa kuelewa hata kama mu ndani kuna watu. Hizi kelele zinamnyima usingizi Milka. Anatamani hata apige mlango awaambie wapunguze kelele, lakini aliona isiwe kesi, ngoja nivumilie. Sasa asubuhi anamwambia Madam Gladys, usitake kuniambia kwamba jana ulilala kwa zile kelele. Ni maisha gani haya lakini? Kwa nini asiwaambie wanawake zake wapunguze kelele wakati sisi tumelala? Madam Gladys hana cha kusema zaidi ya avumilia kwa sababu hii ni nyumba yake. Sasa shughuli ziliendelea. Siku moja Milka akiwa jikoni, kwa bahati mbaya alipasua glasi. Jamani alikuwa mazingira haya ya karibu, fast aliingia jikoni. Chalini alifoko tazani Milka amepasua nyumba basi. Pamoja na kuwa binti aliomba msamaha, bado jamaa aliendelea kuchonga mno. Maneno yaliyojaza lao yote alimwagia bidada. Katika kuongea jamaa alivuka mpaka. Milka akaona ngoja nikuoneshe show wewe. Unajifanya mtoto wa bosi eh? Sasa ngoja nikufunze jinsi gani dunia ilivyo na watu wengine wanavyoishi. Unadhani kwa pesa ulizonazo ndo kila mmoja atakunyenyekea eh? Hautofautiani na wale kuku broiler. Ni kitu gani cha maana ulichowahi kufanya babako akajivunia kweli na mtoto wa kiume? Hamna kitu, kazi kulewa na wanawake sana. Kisha bidada akaondoka zake. Alimwacha jamaa akiwa ameduaa, maneno yanazunguka kichwani kwake kama kuna ukweli hivi ameambiwa. Maisha yakaendelea. Sasa kama kawaida mshikaji kuleta mademu nyumbani, leo kamleta demu ambaye anamwekea sumu kwenye kinywaji chake. Milka aliona ile tukio first, ikabidi amshtue mshikaji. Sasa kutokana na namna ambavyo wanavyoishi mundani, ilikuwa ni ngumu sana kwa mshikaji kumwelewa binti anachokisema kwa sababu alimuona kama ni kichaa vile. Ila Milka anasisitiza amekuwekea sumu yule jamaa kumsikiliza Milka. Chalia anaona kama vile Milka anamcheleweshea starehe yake kwa sababu anataka amleweshe bidada hapa kisha enda kadondeke naye kitandani. Ile jamaa anataka kupeleka kinywani, binti alimzuia tena. Akasema hivi una shida gani? Kwa nini unataka kuniharibia starehe yangu? Lakini Milka, jamaa alicheki akaona hapana, ngoja, mbona yuko serious? Tafadhali baby, tunaweza tukashare glass. Kwa ajabu huyo mchaluko anayekwepa glass ya mshikaji kama vile na mwarobaini. Jamaa sasa inabidi amkazie, hapana baby, unaonaje tushare glass tafadhali? Mimi ninao ya kwangu. Mdada alipoona jamaa anazidi kukaza sana akaona pasi pa kukaa. Aliondoka bila kugeuka nyuma na kumwaga mtu yoyote yule. Jamaa aliangalia akaona kumbe Milka alichokuwa anakisema ni cha ukweli. Alifanya uchunguzi wa ile sumu iliyokuwa kwenye ile pombe, akagundua ni sumu ambayo kali sana. Ndani ya dakika mbili inakuta tayari imesha kuondoa hai. Baada ya kuligundua hilo, alikuja kumpa shukrani nyingi sana Milka na kumwambia kwamba yule mdada amekamatwa, na alipohojiwa amesema kwamba kazi hii amepewa na mtu ambaye mara nyingi amekuwa akimpinga baba kwenye uongozi wake. Kwa hiyo umetusaidia sana kumkamata mtu ambaye angeweza kuhatarisha amani ya familia yetu. Ushahidi umepatikana, hivyo jamaa amefikishwa tayari mahakamani. Milka alianza kumuonya jamaa akimwambia kwamba kuanzia sasa hivi unalolifanya unapoenda, tafadhali ongeza umakini sana, kwani ushajua tayari una maadui wanakuzunguka. Chalia anasema kwamba baada ya kunusurika kifo, sitaki tena masuala ya miluko, nataka nitulie na nibadilike kabisa. Milka alihisi kama ni masiala vile. Kweli jamaa amechange, sasa hivi anarudi nyumbani na anawaambia kwamba hizi ni shukrani tu ambazo nawapatia kwa ajili ya kunivumilia muda wote ule kwa mambo yote niliyokuwa nawatendea, na hii ni kama samani. Hawakuamini kabisa. Sasa Chalia maisha yake alikuwa ni pombe na wanawake, hajawahi kabisa kumsaidia baba yake kazi ofisini. Leo anasema naenda kumsaidia baba kazi ambazo anatakiwa zifanye, hivyo akirudi akute mimi tayari nimeshazimaliza. Kila mmoja alishangaa sana kwa muonekano wa jamaa aliotoka nao leo. Hakuna aliamini kwamba Jele unayemfahamu amebadilika namna hii. Sasa jamaa leo amemletea zawadi bidada, na pia anamwambia bidada leo asiingie jikoni, hivyo atapika yeye. Kwa hiyo hii zawadi ni kwa ajili ya mtoko wa dina ambayo jamaa atakayoiandaa. Ni temptation fulani hivi zimeanza kwa binti ambazo zinampa wasiwasi. Hata hivyo muda wa ofa ulifika. Table ilikuwa imeandaliwa vizuri sana. Charlie alipohakikisha kila kitu kipo mezani alimuita Milka. Bidada sio haba, ni mrembo haswa, ukiangalia ile zawadi ambayo jamaa alimnunulia imemtoa kinoma yani. Dada alipoonja chakula kilikuwa ni kitamu sana. Alimwaga sifa nyingi sana kwa mshikaji. Wakati huo wote Madam Grace alikuwa anashuhudia kila kitu, moyoni mwake akifurahia tu jinsi gani hawa vijana wanavyopendeza wakiwa pamoja. Sasa baada ya dina, Charlie anamvutia Milka getoni kwake. Anataka arushe nyavu kisha ikiwezekana apige na mzigo. Milka wakati wote wanamwangalia jamani nini anachotaka kukifanya. Jamaa alipotaka kuzidi kufika mbali alimstopisha kwanza, subiri, hatuwezi kufanya hili. Kisha bidada anaondoka kwa sababu anaijua tabia ya mshikaji ilivyo, ni mzee wa kuwakandamiza mademu. Sasa baada ya hiyo siku Milka alianza kumchenga mshikaji kwa sababu alikuwa anaona kwamba labda ndicho anachohitaji kwake, amharibie kisha amtupilie mbali kama anavyofanya kwa wanawake wengine. Yeye hakutaka kuwa kwenye hiyo listi, kwa alimwambia samahani sana. Ni ngumu sana kumwamini mwanaume aliyekuwa na tabia kama za Charlie. Kwa hiyo mara kwa mara Milka kuacha kumchenga mshikaji. Jamaa alimwambia Milka, tafadhali, kwa nini mara kwa mara umekuwa ukinichenga toka siku ile? Sio vizuri unavyonifanyia. Milka alimwambia kwamba nakuwa niko busy na kazi sana siku hizi. Charlie alimwambia kwamba kama utapata muda tafadhali naomba tuongee. Bidada alimwambia kwamba sawa, kama nikipata muda tutaweza kuongea. Charlie anapenda kubadilisha mademu, kwa hiyo hii inamuondolea credit kwa Milka. Sasa jamaa alikaa kuongea na Milka na akamweleza hisia zake zote. Akamwambia kwamba kama isingekuwa wewe leo nisingekuwa na maisha. Pia ni mwanamke ambaye umebadili mtindo wa maisha ambao nilikuwa naishi nao. Mimi nilikuwa savage, wewe mwenyewe shahidi ulikuwa unaona, lakini kwa ajili yako Milka leo mimi nimebadilika. Kusema ukweli hisia zangu zote zipo kwako Milka. Ninakupenda sana. Sasa Milka baada ya kuvuta pumzi ndefu alimwambia mshikaji kwamba tafadhali naomba nipatie muda wa kuziangalia hisia zangu hasa ziko wapi, ili nisije nikafanya maamuzi yatakayotesa moyo wangu hapo baadaye. Kisha Milka anatoka kwenye chumba cha mshikaji. Sasa mawazo yalikuwa mengi sana kwa Milka akitafakari tabia ya jamaa jinsi alivyo. Hamwamini kabisa kama kweli amebadilika, labda anahitaji amtumie kisha amuweke kando kama anavyofanya kwa wanawake wengine. Madam Gladness alikuja kumshtua. Alipoulizwa kwamba unafikiria nini, alisema wala hamna kitu Madam Gladness. Madam Gladness anasema kwamba usiwe confused, namfahamu vizuri Jerry toka akiwa angali mtoto. Kwa hiyo naweza nikakwambia kwamba anakupenda kweli. Alafu pia hebu sahau mahusiano yake na wanawake wengine. Wewe umekuwa tofauti kwake.
Umebadilisha maisha yake. Milika anasema kwamba Madam Gladness, kusema kweli simuamini kabisa. Hata hivyo sawa, hatusahau yale yaliyopita, lakini huyu ni clone humanizer. Kwa hiyo na mimi sitaki kuwa statistic nyingine. Madam Gladness anazidi kumweleza binti kwamba maamuzi atakayochukua juu ya mshikaji yatakuwa ni sahihi sana kama ataamua kuwa naye. Milika akasema haya, ngoja tuone. Sasa baada ya wiki mbili kukatika, wazee walirejea. Walipofika, mzee Kena anamkabidhi funguo ya nyumba baba yake na Milika atakayoenda kuishi yeye na binti yake kama shukrani kwa ajili ya kuokoa maisha ya mwanae Jeli. Hivyo mzee anamwambia kwamba tatizo lako la kodi nimeshalitatua tayari. Udereva wake alishukuru sana kwa sababu hakutegemea kabisa kama angeweza kupata nyumba ya kuishi kwa sasa. Pia akamwambia tafadhali achana na masuala ya kamali. Mjengo ulikuwa wa maana sana ambao baba yake na Jeli amemnunulia. Hii yote ni kama shukrani kwa binti kwa namna ambavyo alivyokoa maisha mshikaji. Milika alikuja kumwaga mshikaji kwa sababu tayari kwa sasa baba yake amekwisha rejea. Pia kwa sasa wana sehemu ya kwenda kuishi. Milika alimshukuru sana jamaa kwa namna walivyoishi na alivyomchukulia uangalifu toka mwanzo. Chalia alipatwa na huzuni kuona chombo yake inaondoka. Jamaa anasema kwamba anatamani muda ungezidi kuwa mrefu ili nizidi kufurahia urembo wako. Tafadhali Milika, be my girl. Milika alicheki kweli jamaa yuko serious. Jibu aliyotoa ni kwamba yes, amemkubali mshikaji kuwa naye kwenye maisha. Sasa Chalini alifurahi kinoma kuona chombo ambayo ilikuwa inamuumiza kichwa imemkubalia. Bila kupoteza muda, jamaa ikabidi atesti kwanza chombo yake. Na baada ya hapo wanaagana, furaha waliokuwa wanahitaji sasa wameipata. Kilichobaki ni namna ya kuwaeleza wazee mahusiano yao. Sasa kutokana na umbali uliokuwepo, simu zilianza kutumika. Walipeana jukumu la kila mmoja kumweleza mzazi wake juu ya mahusiano yao ili wapewe nafasi ya kufunga ndoa. Ijapokuwa ilikuwa ngumu kwa Milika kumweleza baba yake juu ya mahusiano yake, alijikaza akamweleza kila kitu. Sijawahi kukuvunjia heshima baba, ila Jeli ni mwanaume ambaye namuona ni sahihi kwenye maisha yangu. Mzee alimwambia kwamba una uhakika na hisia zako, tafadhali angalia usije ukajutia maamuzi yako mwanangu. Jeli ni mwanaume ambaye umesema ni sahihi kwako na unampenda. Je, kweli anakupenda kama unavyompenda wewe? Unamfahamu tabia yake? Wewe ni jicho la pekee nilobakiwa nalo hapa duniani mwanangu. Hata hivyo mzee hakuwa na noma, akamwambia kama maamuzi yako utaona ni sahihi sawa. Upande wa jamaa naye alimweleza mzee wake kila kitu kuhusiana na mahusiano yake yeye na Milka. Mzee kwa sababu jamaa naye ni jicho lake la pekee anampenda, alimkubalia. Chalini alifurahi sana. Sasa kabidi waanze taratibu za kufanya kwenda kuongea na familia ya binti ili ikiwezekana waweze kufunga ndoa haraka iwezekanavyo, kwani wote wawili wanahitajiana na wote wanapendana. Familia zote za pande mbili zilikutana ili kuzungumzia mustakabali wa vijana wao wawili ambao wanatarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Mzee Kena anatambulisha lengo lake la kuja kwenye hii familia kwamba kijana wangu ameona ua nyumbani mwako. Milika naye akaulizwa na baba yake kwamba upo tayari kuolewa na Jeli. Milika alikubali. Ilikuwa ni furaha kubwa sana. Haikuchukua muda, ndoa kati ya Jeli na Milika ilitangazwa rasmi. Na huo ndio unakuwa mwisho wa I Find My Heart. Ulikuwa na Mize DJ L kutoka E7 Pass. Kumbuka kucomment na kusubscribe. Usisahau kutana na notification bili. Tukutane tena kwenye movie inayofuata. Bye bye.